Karibuni tutafakari tena pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio ambapo tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena, na hii ni siku ya sita katika kipindi hiki cha Majilio, na ujumbe wetu unasema Yesu alikuja kuwasha moto duniani. Vijana wa mtaani wanasema alikuja kukiwasha. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari ule wa 49, tunaona Yesu anasema, nimekuja kuwasha moto duniani, laiti ungekuwa umewaka tayari. Tunaiona shauku ya Yesu anaposema laiti ungekuwa umewaka tayari. Huo ni msisitizo mkubwa kabisa katika lile Yesu alilosema, nimekuja kuwasha moto duniani. Maneno haya yaliwachanganya watu wengi sana na yameendelea kuwachanganya watu hata sasa. Lakini watu walishindwa kumwelewa Yesu, hasa wakihusisha maneno haya na maneno ya nabii Isaya aliyosema kuwa Yesu ni mfalme wa amani. Hivyo wanadai, iweje tena anasababisha vurugu na sio amani? Tunaona kwa mfano, kuna kipindi Yesu aliwakuta watu wakifanya biashara hekaluni, akawacharaza vibao. Sasa ukihusisha na maneno haya, utaona kwamba iweje Yesu ambaye walifikiri ni mpole, mtu wa amani, lakini anakuwa ni kinyume chake. Iweje tena anasababisha vurugu na sio amani? Kwa maneno haya ya Yesu, watu wengine wamediriki hata kusema Yesu sio Masihi aliyetarajiwa. Lakini tukiyatafakari maneno haya, tunagundua ya kuwa Yesu hakumaanisha moto kama moto au vurugu, bali alitumia lugha ya picha kuelezea jambo lililo jema. Kwa mfano, utakumbuka Yesu alisema, livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Lakini hakumaanisha kwamba analivunja hekalu lililotengenezwa na Wayahudi kwa miaka mingi, bali alimaanisha mwili wake. Maanake alitumia lugha ya picha kuelezea jambo jema, yaani kwamba atauawa na siku ya tatu atafufuka. Vivyo hivyo katika neno hili kwamba Yesu alitumia lugha ya picha kuelezea jambo lililo jema. Tunaweza kumwelewa Yesu katika lugha ya mtaani inayosema amekiwakisha au amekuja kukiwasha, au kwa maana nyingine amekuja kugusa pabaya au anagusa kile kisichogusika. Kwa Kiingereza tunakiita status quo, ikimaanisha kwamba Yesu amekuja kwa nia ya kwenda kinyume na desturi mbaya ambazo zilikuwepo na ambazo hazikuwa rahisi kuzigusa au kuzikemea. Kwa hiyo basi, moto katika kauli yake uliashiria uzito na nguvu ya ujumbe wake wa Injili ambao ungeleta mabadiliko muhimu, makubwa na ya nguvu. Vile vile, ujumbe wa Yesu ulitarajiwa kuleta mgawanyiko miongoni mwa watu na kusababisha kutofautiana kati ya wale watakaokubaliana na ujumbe huo na wale ambao wataukataa kwa maslahi ya binafsi. Tunaona kwa mfano, Yesu aliwakemea kwa nguvu Mafarisayo na waandishi kiasi cha wao kumchukia, wakaamua kumvizia na kumshtaki ili auawe. Hakika shutuma zilizopelekea kuuawa kwa Yesu zilitokana na mafundisho yake ambayo yalikuwa ni mwiba na tishio kwa wakubwa, yaani Mafarisayo na waandishi. Wanafunzi wa Yesu nao Waliendelea kupata misukosuko na kuogopwa, hata wengine wakauawa kwa kukatwa vichwa na wengine wakatundikwa msalabani. Kwa mfano, Petro aliuawa kwa kutundikwa msalabani, kichwa chini, miguu juu. Wengine walikatwa vichwa na wengine walichomwa moto. Wakristo wengi wameendelea kuitetea imani hata kuifia imani hiyo kwa kuuawa, kwa mateso mpaka leo hii. Tunakumbuka mashahidi wa Uganda ambao walichomwa moto kwa sababu tu ya imani. Yesu alisema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Tunaona katika Luka sura ya 12 mstari ule wa 50 na kuendelea, ambapo pale tunaanza sura ya 12 mstari wa 49, ambapo Yesu anasema, nimekuja kuleta moto duniani, laiti kama dunia ingekuwa tayari imeshawaka. Sasa tunapoenda katika mstari ule wa 50, Yesu anasema, lakini kuna ubatizo ambao lazima niupokee, na dhiki yangu ni kuu mpaka ubatizo huo utakapokamilika. Maanake Yesu anaonyesha kwamba kuna kikombe hapa ambacho atakinywea, au kuna ubatizo ambao lazima aupokee. Maanake ni kwamba alichokuja kukifuata Yesu au kile ambacho Yesu atapambana nacho sio lele mama. Katika ule mstari wa 51 Yesu anasema, mnadhani nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambieni sivyo, nimekuja kuleta mafarakano. Katika mstari ule wa 52 anasema, kuanzia sasa katika nyumba ya watu watano kutakuwa na mgawanyiko, watatu wakipingana na wawili na wawili wakipingana na watatu. Katika ule mstari wa 53 Yesu anasema, baba atapingana na mwanaye na mwana atapingana na babaye, mama atapingana na bintiye na binti atapingana na mama yake, mama mkwe atapingana na mke wa mwanaye ambaye naye atapingana na mama mkwe wake. Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 36 nao Yesu anasema, na maadui wakubwa wa mtu watakuwa watu wa nyumbani kwake. Mstari ule wa 37 nao unasema, yeyote anayempenda baba yake au mama yake kuliko anavyonipenda mimi hastahili kuwa wangu, na yeyote ampendaye mwanaye au bintiye kuliko anavyonipenda mimi hastahili kuwa wangu, na yeyote asiyechukua msalaba wake na kunifuata hastahili kuwa wangu. Hapo unaona kwamba Yesu hamaanishi kwamba mtu amchukie mtoto wake au baba au mtoto amchukie baba yake au mama amchukie mtoto wake. Hapana, Yesu amesisitiza amri ya mapendo kwamba tupendane. Lakini anachomaanisha Yesu hapa ni kwamba tusifanye vitu kuwapendezesha wengine na kuacha kutenda yale Yesu aliyotaka tuyatende. Nitatoa mfano mdogo. Baba anaweza akawa mchawi na akataka wewe utende au urithi uchawi kutoka kwake, na unajua kabisa jambo hilo ni tofauti na Yesu au mafundisho ya Yesu. Je, utauchukua uchawi ule kumfurahisha baba au utaukemea na kumfuata Yesu? Unaweza ukawa na mtu ambaye ni mwizi, anakushauri kwamba uibe. Je, utaiba au utasimama katika ukweli kwamba wizi ni dhambi au ni kitu kibaya? Kwa hiyo hautapenda kuiba. Kuna mara nyingi watu wanatushauri tuseme maneno ya uongo. Je, tutasema uongo kuwafurahisha au tutasema kweli iliyo kweli daima. Ujue utakaposema kweli na huyu amekwisha kuomba useme uongo, ukiusimamia ukweli tayari umeshakiwasha, utakuwa adui yake. Sasa hapo ndio utaona kumfuata Yesu, yaani kuishi kama Yesu anavyotaka tuishi, ni kazi. Kuna matatizo, ni kama kukiwasha au ni kama kuwasha moto duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu huu, kwa mfano, kuwa mkweli au kusema ukweli au kusimamia ukweli, lazima utakuwa tofauti kabisa na watu wengine. Tunaweza kusema mtu mkweli hapati sifa katika kundi la wengi, bali la wachache. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema telling the truth will never make you popular among the crowd, but among the few. Watu wengi lazima watakuchukia. Kumfuata Yesu kwa mfano ni kutenda haki au kupigania haki. Sasa ni watu wangapi wanaothubutu kupigania haki ya mtu? Kwa sababu kuna maumivu au kuna kuchukiwa na wale wasiopenda kutoa haki. Ni mara ngapi tunaweza kusimama kama Yesu na kukemea maovu ya wakubwa? Tena mara nyingi tunawatetea, lakini kwa unafiki. Utaona watu wakisema katika makundi, tusiwaseme au tusimseme mkubwa fulani, bali tumwombee, hasa pale yule mkubwa anapofanya makosa. Zaidi utagundua kwamba tunasema hivyo kwa unafiki, au tunasema hivyo pale mkubwa anapofanya kosa ambalo halituumizi sisi, bali linawaumiza watu wengine. Nitatoa mfano mgumu ili niweze kuelewekwa. Tuseme mkubwa fulani anaweza kumpa mimba dada au mtoto wa mwingine na kumtelekeza. Sasa ni rahisi kwetu kusema tusimseme bali tumwombee. Lakini tukijaribu kujiweka kwenye miguu ya hawa au ya huyu mtu mwingine, tuseme kama mtu au kama mkubwa amempa mimba mtoto wako, dada yako, na zaidi mke wako, je, utaweza kusema tusimseme bali tumwombee? Au tuseme tu mume wako anampa mimba mtu mwingine, hivi utasema tumwombee au utakiwasha? Yesu alisema katika Luka Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 31, watendeeni wengine kama unavyotaka wakutendee. Na hii ni kanuni kuu. Vilevile tunaisoma katika Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 12 anaposema, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Sasa utaona tunawatetea waovu au uovu kwa sababu tunajua tukiwawakia moto tutakosa marupurupu, tutakosa sifa au tutakosa sapoti yao, na wakati mwingine tunakuwa wanafiki tu. Yesu hakuwa hivyo. Yeye alikuja kukiwasha. Sisi nasi ambao tunapenda kumuiga Yesu, tukiwashe mpaka kieleweke. Tumsifu Yesu Kristo.